Tumeelewana na waandishi eh? Sijawahi kuwavimbia waandishi hata siku moja. Haitatokea. Nimetoka Europe. Nimechukua kacha ya Ulaya, siwezi kuwavimbia. Na ndio kabla hujaendelea niweke sahihi, mimi ndio mtu wa kwanza au influencer, mtangazaji mkubwa influencer, chawa wa kwanza kukanyaga Ulaya.
Sawa sawa.
Wengine wanapiga piga kelele tu huku, wanapelekwa Asia na Waarabu wanaachwa, wanapelekwa na Waarabu wanaachwa.
Sawa sawa.
Nimekanyaga Europe. Hapo unapoongea bado harufu ya Ulaya haijaisha. Nimeenda kufanya nini? Tutawajuza hapa hapa.
Sasa ndugu waandishi wa habari, wasanii na watu wote ambao wameweza kufika hapa, na meneja pia bila kuwasahau. Nipende kwanza kuwashukuru kwanza kwa kuweza kufika na kwa wavumilivu kwa muda wote ambao tukiweza kusubiria jambo letu liweze kuanza siku ya leo hapa. Awali ya yote ningependa kuzungumzia nini ambacho kimeweza kutukutanisha wote sisi hapa ndani ya tarehe 9 mwezi wa 10 hapa KBS Hotel. Tumewaita waandishi wa habari kuja kuzungumza swala zima la Magic Vibe Awards. Kama bana kubwa mnaweza kuliona kwa nyuma hapo. Magic Vibe Awards ni tuzo ambazo zinahusisha Afrika Mashariki hapa. Tuzo hizi zinagusa zaidi swala zima la sanaa. Katika vipengele vya sanaa hapa, sanaa ni pana sana kama tunavyoweza kufahamu. Tutazungumzia watu wa music, waigizaji, wanamichezo, ma DJ, ma producers na categories mbalimbali. Kwa hiyo kwa historia fupi kidogo ya Magic Vibe Awards, Magic Vibe Awards ilianza Marekani. Ndipo ambapo mara kwanza kabisa ilifika Marekani mwaka jana hapa 2022 Dallas pale Texas, na baada ya tukio kufanyika pale kwa ukubwa zaidi, lakini wasanii wengi ambao waweza kuingia katika zile tuzo hawakuweza kufika pale Dallas Texas. Kwa hiyo ambaye ni CEO wa hizi tuzo za Magic Vibe Awards akaamua kwamba kuzileta Afrika Mashariki, kwa sababu yeye ni Mtanzania pia na lengo lake ni kukuza mziki wetu wa Afrika Mashariki huku. Akaona kwamba kama nitafanya kule even though kuna baadhi ya wasanii waliweza kupewa kabisa zile tunasema budget za ndege na vitu vinginevyo, lakini mwitikio ulikuwa mdogo, na yeye lengo lake kwamba kuweza kuikuza Magic Vibe Awards au kuikuza swala zima la sanaa katika upande wa Afrika Mashariki. Kwa akaamua kuja kuleta Tanzania hapa. Kwa hiyo mwaka huu tunavyoweza kuifanya hapa ni kwa mara ya pili, lakini pia niseme kwamba ni mara ya kwanza kufanyika kwa Tanzania au Afrika Mashariki. Pia nipende kuzungumzia hapo hapo katika mwaka huu ambao tunataka tuifanye hii Magic Vibe Awards kwa Tanzania hapa. Nataka nigusie kwa nini alichagua kufanya Tanzania, even though ni Mtanzania, lakini kwa nini aliamua kuja kuleta hapa Tanzania. Tunafahamu kabisa katika swala zima la sanaa kwa Afrika Mashariki hapa Tanzania, naweza nikasema kwamba ni kitovu cha burudani. Tukizungumzia music, tukizungumzia hata soka, tukizungumzia ma DJ, ma producers, waigizaji na engo nyinginezo. Kwa hiyo akaamua kwamba kama ataifanya Tanzania na ikafanyika katika namna ambavyo anavyoitaka na ku create awareness kwa watu wengi zaidi kutokana na Magic Vibe Awards, anaamini kwamba hata next year kama itafanyika Tanzania au itafanyika Kenya au Uganda, lakini watu wengi kwa hiyo kwa wakati huo watakuwa wameweza kufanyaje kuweza kuifahamu. Lengo la Magic Vibe Awards kuweza kufanyika ni swala zima la kuamplify, kukuza sanaa yetu ya Afrika Mashariki hapa. Sitaki nizungumzie mziki peke yake, ila mziki ndio ambao unapendwa na wengi, lakini katika Magic Vibe Awards tunagusia category zote. Tutazungumzia waigizaji, tutazungumzia watangazaji, tutawazungumzia wanamichezo kadha wa kadha. Nipende tu kutoa historia fupi ya mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa na almost category 20, lakini kwa mwaka huu tuna category au tunasema katika yale makundi ambayo watu wanashindanishwa yapo 27. Ina maana kwamba tumeweza kuongeza takriban makundi 7 katika hizo categories. Lengo la kuongeza ni kuangalia kwamba tunawezaje kukuza katika kila nyanja. Tuna engo ya ma DJ tumeweza kuongeza, tuna engo lazima ya ma producers, ma entrepreneur, ma live act na watu wengineo. Tunazidi kutathmini kuangalia kwamba tunawezaje kukuza hii sanaa. Sanaa ni pana. Kadri tukizungumzia ma producer nao wanafanya kazi kubwa sana. Kama tutamzungumzia mwanamuziki basi lazima tumzungumzie producer. Kama tutamzungumzia entrepreneur ambaye anafanya vizuri, kwa nini pia tusizungumzie katika engo moja ama nyingine? Pia watu ambao wanafanya live act, kuna wasanii ambao wana perform live, watu ambao wana perform vizuri zaidi, tukaona pia nao tuwape kipaumbele.